Jina langu naitwa Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Kwanza napenda kuwashukuru machinga mamalishe nchi nzima kwa utulivu walioonyesha kutoandamana tarehe 9 na tarehe 25 ambayo ilikuwa imepangwa maandamano. Nawapongeza sana na nawashukuru sana mamalishe na machinga, kazi hiyo hawakuweza kuifanya, lakini wameonyesha utulivu. Naomba waendelee na utulivu huo kama walivyofanya tarehe hizo. Pili, maandalizi ya kongamano la machinga kubwa sana la kitaifa litakalofanyika, litarajia kufanyika Januari, tarehe tutaitaja. Kongamano hili linaweza kuchukua machinga zaidi ya 5,000, zaidi ya hata 6,000. Ndugu waandishi wa habari, ajenda itakayokuwa nayo ni moja, mbili au tano. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha machinga wanapata fursa na fursa hizo ziwanufaishe machinga katika hali ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi bilioni 200, lakini wana changamoto zao. Changamoto walizonazo tunaomba serikali zitatue, sio kuzikalia kama walivyozoea kuzikalia. Safari tunaomba changamoto za machinga zote nchi nzima zitatuliwe kwa muda mwafaka. Changamoto ya kwanza ya machinga kutokuwa na maeneo rasmi ambayo yanafikika kwa urahisi katika kazi zao za machinga. Tunaomba sasa turudi mezani tuangalie namna gani machinga watapatiwa sehemu ambazo zinaweza kufikika vizuri kibiashara. Changamoto ya pili ni fursa. Fursa ambazo tunahitaji kuzipata ni fursa za kifedha. Tayari Mheshimiwa Rais alishaweka bilioni 18 ambazo zipo, lakini kuna bilioni 200. Watazipataje machinga ili waweze kufanya kazi, ili waweze kuinua kiuchumi wao? Pia na swala la mgambo ambao wanasumbua sumbua machinga, tunaomba watafutie kazi, kwa sababu sasa machinga wanatakiwa wapate pesa zao, wafanye kazi kwa urahisi, wasio wanasumbuliwa na mgambo. Pili, fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kama nilivyosema bilioni 200. Lakini tuchukue fursa hii kuwashukuru sana machinga, mamalishe na nyie waandishi wa habari, na washukuru sana kwa kuja kwenye kikao hiki. Asanteni sana.